Muita mkomunisti.
Kuona komunisti alikuwa peke yake Mtemvu. Kwa komunisti katika TANU alikuwa peke yake. Kwanza Mtemvu yeye anashangaa kuona Mwalimu leo yeye mjamaa. Ha? Kulikuwa na Stephen Mhando komunisti. Ha? Hamza Mwapachu komunisti. Komunisti, eh? Hamza Mwapachu komunisti. Stephen Mhando mkomunisti. Na kabla ya hawa nyuma huko katika African Association alikuwepo Eric Afia communist. Maana Eric Afia mpaka leo ukisoma zile, ana gazeti lake alikuwa anaitwa Kwetu, ukisoma zile editorial zake utasema kaziandika leo. Alikuwa Mganda huyo communist. Kulikuwa na nani na faction ya communist ndani ya TANU bwana, ilikuwepo. Sasa
Kwa nini waliitwa hivyo?
Ala, manake ndio walikuwa wanasema kuwa sisi tunataka tutatoa hizi mali zote hapa wananchi sisi. Alisema Pachu, nitakwambia Hamza alikuwa mwanachama wa Fabian Society Uingereza kule. Unajua Hamza alisoma Uingereza, University of Cardiff soma kule. Na akiandikiana, mimi nazo barua za Hamza Mwapachu akiandikiana na viongozi wa nani wa Fabian Society. Hawa Fabian ni walikuwa wanasema the left of the left katika Labour Party. Labour Party kaunga mkono TANU wapate uhuru. Labour Party wameleta mjumbe hapa 54 John Hatch, na akahutubia Mnazi Mmoja pale. Mkalimani wake alikuwa Ali Mwinyi Tambwe. Ali Mwinyi Tambwe ana historia nzuri, iko siku niite tuzungumze habari zake huyu. Utaogopa nikuhadithia habari zake Ali Mwinyi. Ali Mwinyi alikuwa kwenye special branch ya Uingereza bila Nyerere kujua, bila Abdu kujua, na alikuwa mtu wao. Abdu alikuwa mtu wake sana, kwa sababu Jamiat Islamia alianzisha babake Abdu. Kwa hiyo Abdu alikuwa na interest kubwa sana kwenye Jamiat Islamia. Yule alikuwa special branch, na akaja kuhusika sana katika mapinduzi ya Zanzibar, Ali Mwinyi Tambwe. Na ukitaka kufukuza nyumbani kwake, wewe mfuate, muulize habari hizo. Iko siku niite nikupe historia.
Nini kitu gani tunajivunia kwa Zuberi Mtemvu katika harakati za ujenzi wa taifa hili la Tanganyika?
Tunaweza kupingana bila kupigana. Kwa hiyo aliweza kusimama kumkabili Mwalimu na kumpinga hivi hivi. Ni kama alifungua njia kuwa si lazima mkubaliane kila kitu, mnaweza watu mkatofautiana kwa usalama tu. Na kwa muda wote wa chama chake Mtemvu hapakuwa na violence, hakutumia nguvu hata mara moja, ilikuwa ni hoja juu ya hoja tu. Na kwa hoja kwa Mwalimu alifika, sio Mwalimu si mtu wa hoja bwana.
Kwenye msiba wa shangazi yake na Ali,
Bi Mariam, shangazi yake Bwana Ali.
Ulikuwa ni mmoja wapo ambao walihudhuria hapa, akiwepo Zuberi Mtemvu na wengine wengi.
Siku zile
Pengine ulivyokuwa sehemu ya wale, nini ambacho ulijisikia ndani yako?
Siku ile ilikuwa Bwana Ali kafiwa na shangazi yake. Sasa tumekwenda kuzika pale. Sasa tumefika, tumekaa kabla maziko, tunasubiri kwanza tule chakula, tumekula chakula, tukaenda msikitini, tukaswalia, tukaenda kuzika. Sasa Bwana Ali analalamika pale. Hapa amekaa Bwana Ali Sykes, alikuwepo Idi Simba, Zuberi Mtemvu na jamaa jamaa wengine who's who wa Dar es Salaam, watu maarufu wa Dar es Salaam. Sasa nadhani siku ile labda asubuhi katika kutafuta vitu vya karamu, leteni mchele, mafuta, hiki hiki hiki, akaona ile shida ya kuweza kupata vitu vingi kwa mara moja. Akasema nchi bwana imeharibika bwana, kila kitu shida, kila kitu shida. Mimi nipo pale, Mtemvu akaanza kucheka. Kwe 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 kwe. Eh jamaa, anauliza tu, eh jamaa, mnamsikiaje huyu? Ali. Asema wewe Ali wewe. Wewe na marehemu kakako si ndio mlikuwa mnanifanyia fitna mimi na Nyerere, chama changu kife. Leo unaona tabu hii. Hii unaiona tabu sasa eh? Alikuwa anawaambia vile. Basi akasema la, kumbe watu walikuwa moja sana huko nyuma na wakipa. Maki unaona zile jokes zao wakikumbuka zile siku zilizopita. Basi yeye bwana Ali akamwambia, nini wewe bwana, wewe chama gani? Chama gani? Wewe ndio 25 wewe. Wewe unaweza kushinda tano. Sitaki bwana nguvu. Namna hiyo eh.
Kwa hiyo tunapomwangalia Bwana Zuberi Mtemvu na baada ya uhuru mwaka 1961 hatumuoni tena kwenye harakati za siasa, ilikuwaje?
Mwalimu Nyerere ilikuwa mkishapishana panga hivi akusamehe. Tafuta siku nyingine nikupe habari za babu yangu vile vile. Babu yangu alipishana panga na Nyerere, lakini siwezi kuambia leo, atasema mbona sasa kuandika habari za babu yake. Watu wengi yeye Nyerere katika wakati ule wa struggle ambao aligongana nao, hakuwataka tena warudi. Kasanga Tumbo hakutaka. Kasanga Tumbo alikuwa mkorofi. Hakutaka. Na wengine walikuwa ndani ya chama lakini misimamo yao ilikuwa tofauti. Mathalan Bwana Ali Sykes. Ali Sykes entrepreneur, kila siku ni kutengeneza pesa. Na tano nani msimamo wa Azimio la Arusha hawataki mtu kabaila. Lakini Bwana Ali akawa anasema, siku zote mimi katukuta sisi familia yetu watu wa biashara, mimi siwezi kuacha biashara. Ni ndio shughuli zangu, ninapenda kutengeneza pesa mimi. Wengi walikuwa sasa basi kama wataka kuwa makabaila, na alikuwa hivyo. Kwa hiyo wale walioondoka huoni kama walikuja kurudi tena katika TANU.
Nini tunaweza tukajifunza sasa kutoka kwa Zuberi Mtemvu na harakati za siasa za mfumo wa vyama vingi kama tulivyo navyo hivi sasa?
Nimekujibu hilo swali, nimekuambia kuwa Zuberi aliweza kupingana na Mwalimu Nyerere kwa usalama tu, ni hoja zikawa zinatembea hoja tu. Na hata siku moja NC Congress hawakutumia nguvu mahali popote. Na hata wakati ule TANU alikuwa anakuzomea wewe mpaka unaona aibu. Hawezi kuja kuvunjia nyumba yako kuchomea moto. Wewe watakuzomea tu, watakuzomea tu wewe mpaka mwenyewe utaona bwana hapa mimi sifa. Utaogopa kutoka nje. Mzee Mtemvu alimtengeneza jeneza bwana. Walimtengeneza jeneza 58. Wakalibeba kwenda kumzika. Umbe wa watu namna hii. Baada kutoka TANU mtengeneza jeneza. Ni bahati mbaya sana hizi historia hawakuzilikuwa, lakini nadhani kama ukienda kwenye
Kama hizi wanavyofanya kwenye mpira kwamba wanaibeba Simba, wanaibeba Yanga, inabebwa na jeneza na nini, vile vile
Ewa, ile wamewege TANU ile Bantu Group wale. Ile akina Basibakis wale, akina nani, akina Rashid Siso, watu wa Bantu Group wale. Ndio kwa masisi wao. Si unaona magunia wanavaa wale. Piga magunia, shika mashoka nini.
Alipokeaje kuona kwamba anatengenezewa jeneza anaenda kuzikwa kama mwanasiasa?
Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Amekaa tu atizama afanye nini? Akashindwa. Hakuweza kuwaaminisha Waafrika TANU na Watanganyika kuwa Wahindi na Wazungu ni adui zao. Hii ni multiracial, ni jamii ya mchanganyiko. Na ndio unaona mpaka leo tuko pamoja. Si unaona kwenye ndani ya bunge mpaka Singa Singa wako ndani ya bunge letu. CCM hao. Alafu kama urecruit watu wengine huwezi kutia nguvu kwenye chama. Maana unaporecruit watu wengine wale unaweza walikuwa wanakuja mikono mitupu wale. Akina Zerali unaweza kuja kwenye TANU, akina Jamal walikuwa wanakuja mikono mitupu wale. Ha? Walikuwa wanakuja na resources wale. Ndio chama kinavyokwenda hivyo. Sio kuambia kutana na mwalimu pale pale kuambia safari, anamwambia safari ya Yuno, kudai uhuru kampa mapesa. Na unadhani ile pesa katoa peke yake wewe, kakusanya huko kwa jamaa kule, sio? Ndio tunavyokwenda hivyo.
Pengine kwa kumalizia sasa, swali la mwisho kutaka kujua nini ambacho pengine unadhani Watanzania wengi hawakijui kuhusu Zuberi Mtemvu?
Wakati Mtemvu alipofariki, mimi nilikuwa hija, ilikuwa mwaka 98. Tena wakati walikufa watu wengi, kafa Mtemvu, kafa wakati huo misipo, niko hija. Kwa mwezi mmoja huo kafa Mtemvu, kafa Dosa, kafa na Tewa Saitewa. Nimekuja kutizama magazeti, hakuna anawajua watu hawa. Hawa wote mimi nikawaandikia obituary, taazia wote nikawaandikia. Na Mtemvu nikawaandikia, nikasema Mtemvu ni muasisi wa upinzani. Ukienda kwenye blog yangu utaikuta hiyo taazia. Kwa watu ambao hawakijui ni kuwa yeye alikuwa ni muasisi wa upinzani. Na vile vile si kama alitaka hapa aje ujenge ubepari. Mtemvu angeshika nchi Angeujenga ujamaa, kwa sababu alianza kuwa mjamaa kabla hata Nyerere hajakuwa mjamaa. Siku moja mimi na Juma Mwapachu tulikuwa tunapitia barua za mzee Mwapachu na rafiki zake wa Fabian Uingereza, wanazungumza kuhusu siasa za kijamaa. Hiyo barua ya nadhani kwa mwaka 47 49 ya mzee Mwapachu. Mzee akasema, baba, ya mambo yameanza zamani. Nikamwambia, si communist huyo. Na Hamza alikuwa na kile kitabu cha Lenin Das Kapital edition ya mwaka 24. Mimi nimeiona library ya mzee Mwapachu Tanga. Yule mkewe mama yetu yule ameiwacha ile library kama mwenyewe marehemu ilivyokuwa. Akitoa kitabu kaiwacha vile, aliambia asema kwenda Tanga nenda kaone nyumba mzee utizame ile library yake. Sasa hivi ndio vitu ambavyo hawavijui kwa wengi, si mtu peke yake, watu wengi hawajui. Amekufa mzee Bomani, unasoma magazeti yale, TANU wenyewe hawajui, TANU mpaka leo hawajui historia yao. Nafahamu hiyo?
Nini kilitokea? Kwa nini historia kama hizi hazikuandikwa sana?
Hiyo nataka tufanye kipindi maalum hicho.
Asante. Msikilizaji, nakushukuru sana kwa muda mzuri ambao tumekuwa pamoja katika kuzungumzia Zuberi Mtemvu. Bila shaka wakati mwingine tukikuhitaji utatupa ushirikiano kwa ajili ya mambo mengine.
Karibuni sana Karibuni sana.
Nakushukuru sana.
Asante bwana sana.
Asante.